Pendwa, hatujashangilia Yesu. Amen. Kama kweli haujaona mtu kama Yesu wa kulinganisha na Yesu, inatakiwa umtambue katika ibada hii. Kwa sababu kuna wengi walimtambua kama Musa, wengine wakamuita Elia, wengine wakamuita Beelzebub. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakupatikana mtu kama Yesu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kama unatambua hakuna mtu kama Yesu, ninataka ushangilie Yesu, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Ongeza na makofi mazuri. Shangilia Yesu. Amen. Inatakiwa umtambue kwa sababu ni yetu, yeye ndiye mwokozi wa maisha yetu. Hatuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika wakati wa neno, na vile umesimama, amini tuombe. Asante Jehova Bwana majeshi, ninainua jina lako kwa wakati huu. Imefika wakati wa neno lako Jehova, ninakuhitaji unitumie. Yesu, ondoa mawazo yangu, achilia neno lako ndani mwangu. Ijapo kuna neno utanena na dada huyu na mama huyu na mzee huyu Jehova na mtoto huyu Yesu, ninakusihi jioni leo ukazungumze na watu wako Bwana. Asante Jehova, chukua nafasi wakati huu. Kila maroho yote itakainuka, vizizi, mawazo yote, kila uchovu na uzito wote katika kipindi hiki Jehova, ninapinga kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho ya usingizi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa uchovu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila maroho yote itakainuka katika ibada hii kuzuia neno lako Bwana isipate sehemu kwa maisha ya watu wako. Ninaribu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, wewe unastahili Bwana. Pokea sifa na utukufu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Na mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Shangilia Yesu, pigia Bwana makofi mazuri. Na chukua nafasi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tuko katika kipindi cha neema. Amen. Ambia jirani yako ni wakati wa neema. Ambia jirani yako ni wakati wa neema. Neema iko katika madhabahu haya siku ya leo. Na ijapo utaamini utatoka na neema ya Bwana iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo utaamini utatoka, neema ya Bwana imekubeba. Amen. Kwa sababu tuko katika kipindi cha neema. Na neema ya Bwana inatakiwa ikashuke katika maisha yetu. Neema ya Bwana inatakiwa ikashuke katika mipango zetu. Neema ya Bwana inatakiwa ikashuke na itubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo kuna mahali ambapo tulikwama, na neema ya Bwana inashuka siku ya leo katika maisha yetu, na inaanza kutuwezesha katika ile hali, inaanza kutufungua katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Ninataka msomi atusomee kitabu cha Yohana Mtakatifu 16 kuanzia 20 na hadi 21. Tusimame wote kwa miguu.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 16 kuanzia mstari ndogo 20. Amin, amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa.
Amen.
Amen.
Biblia inasema amin, amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utawafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Ambia jirani yako, huzuni yangu siku ya leo inageuka inakuwa furaha.
Huzuni wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama umefika mwisho siku ya leo, huzuni yako Bwana anabadilisha inakuwa furaha.
Amen.
Hata kama umekataliwa siku ya leo, Bwana anabadilisha, unatafutwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata kama umefika mwisho, huzuni yako siku ya leo, Mungu anabadilisha inakuwa furaha.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Chukua nafasi yako.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake. Akawaambia hayo maneno kwamba ninyi mtalia na kuomboleza, sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndiye tunateseka, sisi ndiye tunapitia changamoto, sisi ndiye tunakataliwa. Amen. Na kwa sababu, kwa nini tunakataliwa? Kwa sababu kuna neema fulani ambayo iko ndani mwetu, na ile neema ndiyo inasababisha haya yote tuyapitie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaambia wanafunzi wake, mtalia na kuomboleza. Amen. Lakini ile kulia kwenyu itabadilishwa inakuwa furaha. Amen. Machozi yetu itabadilishwa inakuwa furaha. Kukosa amani kwetu kutabadilishwa na inakuwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu Kristo alikuwa anasema haya? Kwa sababu neema iko ndani mwetu. Anazidi kutuambia kuwa mwanamke wakati anapozaa lazima apitie machungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima apitie machungu. Na baada ya yeye kupitia machungu inatakiwa azaa na atakuwa na furaha. Hatawahi kupitia tena ile machungu, lakini atafurahia kuzaa kwake ambaye ilikuwa inamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na leo katika maisha yako mpendwa, ijapo unapitia changamoto, furahia kwa sababu kuna mimba ambayo umebeba ndani mwako, ambaye inasababisha siku ya leo unapitia machungu, ambaye inasababisha siku ya leo unapitia mateso. Lakini zidi kuvumilia kwa sababu neema ya Bwana iko ndani mwako. Wakati neema itakapofika, furaha yako itafika. Bwana Yesu asifiwe. Kilio chako itageuzwa. Amen. Wale wanaokuwa na neema, kuna kitu nilikuwa na tafakari nikapata kuwa wale ambao wako na neema, jambo la kwanza wanatumwa. Amen. Inatakiwa tutumwe na Baba ijapo tuko na neema. Kama vile Yakobo akamwambia Yusufu, enda kwa ndugu zako uwaangalie. Amen. Lakini unapotumwa usiwaze, usitegemee kwamba wale watu watakupokea, wale watu watakutakataa. Bwana Yesu asifiwe. Watakukataa kwa sababu ya neema ambaye Mungu ameachilia ndani mwako. Amen. Ninapotazama tena, Mungu alipoenda kwa Daudi akampaka mafuta, Bwana akaachilia neema juu ya Daudi. Ilipofika wakati wa Filisti wakainuka kinyume na Israeli, inatakiwa Yese ambia Daudi, toka na ukaende uangalie wa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipofika mahali pale, watu wa kwanza kumkataa ni wa ndugu zake. Amen. Vita tunaopitia ni wale wako karibu nasi, wale wanajua maisha yetu, wale wanasonga karibu nasi. Ijapo leo unapitia vita, usiogope, kwa sababu ile vita imesababishwa na neema ambaye Mungu ameachilia ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Imesababishwa na neema ambaye Mungu ameachilia ndani mwako. Amen. Ndiye inakosesha watu amani. Ninapokuja tena kwa Yesu Kristo, Baba Mungu akamtuma hapa duniani ili akuje aone wa ndugu zake, lakini alipofika akakataliwa. Amen. Alipofika akauzwa, na kama vile Yusufu alipotumwa akauzwa na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuwa neema ya Bwana inapokuwa ndani mwako, watakukataa, watakuuza, watakutendea mateso, watasema maneno juu ya maisha yako, lakini usiogope, zidi kubaki mtiifu. Wakati wa Bwana utakapofika, neema ya Bwana itakubeba. Wakati wa Bwana utakapofika, neema ya Bwana itakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kwa ile hali, kwa sababu alikuwa na neema, akazidi kubaki mwaminifu na akazidi kubaki mtiifu. Na Yesu Kristo akakataliwa na wandugu zake, akabaki mtiifu. Ndipo tunaona mwishowe akatoka na utukufu. Sisi tunaokuwa na neema, kwa ajili tutoke washindi, tubaki watiifu, kwa sababu ile neema itakutafutia vita. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema itasababisha watu wakuchukie. Ile neema itasababisha watu wakuongelee. Ile neema itatafutia vita katika maisha yako. Lakini tukibaki waaminifu, Mungu atatupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatupa ushindi. Na leo kwa neema ambaye Mungu ameachilia ndani mwako, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Utoke na ushindi katika hii ibada. Utoke na ushindi katika huduma yako. Kwa neema ambaye Mungu amekupa, toka na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Neema inasababisha sisi tukataliwe, lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Wale wanaokukataa, wewe ndio utaenda kuwatengenezea makao. Amen. Wale wanaokudharau siku ya leo watakutafuta katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Wale wanaokuchimbia shimo yako watakutafuta ili wewe uwasaidie. Amen. Ninapotazama baada ya Yusufu kutii hadi mwisho, inatakiwa Mungu aanze kumuinua. Lakini Mungu akasababisha mahali ambapo Yakobo na ndugu za Yusufu walikuwa, njaa ikakua. Amen. Tukaona wametoka wakaenda kutafuta Yusufu ili awape msaada. Amen. Yusufu haikuwa hivyo, lakini ilikuwa mpango ya Mungu ili Yusufu aende akawatengenezee makao. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo aliposhuka hapa duniani akakataliwa, akatii na hadi mauti, na akatuambia, mimi ninawaacha, ninatoka ninaenda kuwatengenezea makao. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoka ninaenda kuwatengenezea makao. Wale ambao Yesu Kristo anawatengenezea makao ni wale watiifu, wale wako na neema ya Mungu, wale wanatii neno la Mungu, wale wanasikia sauti ya Mungu, kwa sababu changamoto iko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusitoke kwa uwepo wa Mungu. Amen. Tuzidi kutii. Sisi makao yetu si hapa duniani, lakini juu mbinguni. Kama vile Yesu Kristo alivyotuahidi, anaenda kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Makao yetu si hapa, ni juu mbinguni. Kwa hivyo vitu vya dunia isikuzulie. Ile neema, shikilia neema ambayo Mungu aliachilia ndani mwako. Hata kama unakatalia, lakini zidi kushikilia ile neema. Hata kama unapitia magonjwa, zidi kushikilia ile neema, kwa sababu vitu vya duniani haiwezi kutuzulia. Amen. Tukue wachaguliwa wapendwa, mtu ambaye ako na ujasiri na yule aliyemtuma, lakini anadharau vitu vya dunia. Amen. Anadharau vitu vya hapa chini. Amen. Hatuwezi kupigwa vita ijapo hatuna mimba. Na leo tamani sana upokee mimba ambaye ni Yesu Kristo. Tamani upokee mimba katika huduma yako. Tamani upokee mimba katika ndoa yako. Tamani upokee mimba katika safari yako, katika biashara yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mwanzo Mungu akaumba mwanadamu, akasema si vyema huyu mtu akae peke yake. Mwanadamu akalala usingizi, Mungu akaguza ubavu akatengeneza mume. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipofika wakati wa Yesu Kristo kufa, ule askari hakufanya vibaya, alikuwa chombo ambaye alikuwa anatumika ili unabii itimilike. Bwana Yesu asifiwe. Akaguza mbavu ya Yesu Kristo ili Yesu Kristo aweze kupata wanawake ambaye ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kupata wanawake ambaye ni sisi. Na ijapo tutapokea huyu Yesu Kristo katika maisha yetu, tutapata mimba. Amen. Tutapata vita katika maisha yetu. Ijapo tutampokea siku ya leo, tutakataliwa. Amen. Kwa sababu yeye ndiye mwanaume wa kanisa. Yeye ndiye mwanaume wetu. Tunapompokea siku ya leo, tunapokea mimba. Na ile mimba lazima tupitie machungu. Amen. Lazima tupitie maumivu. Lakini maumivu furahia, kwa sababu mwishowe ni furaha. Amen. Furahia mateso unayopitia mpendwa. Furahia maisha ambayo unapitia siku ya leo. Furahia wale ambao wanakukataa. Furahia jinsi uko na hiyo hali. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Kuna mahali ambapo neema ya Bwana inakupeleka. Kuna mahali ambapo neema ya Bwana inakupeleka katika huduma yako. Kuna mahali ambapo Mungu anakusongesha. Amen. Wale ambao wako na neema ya Mungu, kuna siri moja ambayo inatakiwa tutumie. Tusifitue siri yetu. Tubaki watu wanaoficha siri. Bwana Yesu asifiwe. Tubaki watu wa siri. Ninapotazama wakati wana Israeli walipitia vita kwa Wafilisti, wana Israeli wakapiga vita, lakini waliinuka wakasema, tuende tukalete sanduku la agano ya Bwana, kwa sababu sanduku la Bwana ilikuwa na neema ili iweze kuwasaidia katika vita ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Walipoleta ile sanduku ya agano kambini, wakaanza kupiga kelele, wakaanza kufanya vitu ili Wafilisti wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Na Wafilisti waliposikia, ikawaletea tena vita. Wakasikia na wakaogopa, wakasema, hey, kwa nini hao watu wanapiga vita? Kwa nini hao watu wanapiga kelele? Kumaanisha wao ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Ikasababisha Wafilisti watoke ili waende kupigana na wana Israeli. Na walipoenda vita wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakanyang'anywa ile sanduku la agano. Amen. Lakini cha kushangaza, mahali ambapo ile sanduku la agano ilikuwa, watu hawakuwa wanapata amani katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ujue siku ya leo, ijapo neema ya Bwana itaingia ndani mwako, unapoingia kwa wakambi wa wachawi watakosa amani kwa jina la Yesu Kristo. Unapoingia kwa wakambi wa watesi wako watakosa amani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Wakachukua ile sanduku la agano wakaeka mahali ambapo wanaabudu miungu yao, na Biblia inasema miungu yao ikaanguka chini kwa ajili ya ile sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninakunenea kwa jina la Yesu Kristo, wadui wako ambao wanakutesa, wanakuinamia siku ya leo, wale ambao walikukataa wanakutafuta siku ya leo, wale ambao walishimba shimo ili ukaangukie wanakutafuta siku ya leo, wale wanaonena mabaya juu yako wanakutafuta siku ya leo, wanakutafuta siku ya leo. Vita vyote wanaoinua, anza kukataa kwa jina la Yesu. Anza kukataa kwa jina la Yesu. Mipango yao wanaopanga juu yako, anza kupinga kwa jina la Yesu. Anza kupinga kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ijapo Mungu amenena, ameachilia neema ndani mwako, baki msiri. Mtu anayetunza agano aliye Mungu aliyempea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wadui wetu wameweka masikio yao hivi, wanasikia, wanachunguza maisha yako, wanachunguza maono yako, wanataka kuona jinsi unavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wa Misri walinuka kinyume na Waisraeli kwa sababu walikuwa wanaongezeka, walikuwa wanazidi kuzaa na kuongezeka. Wakasema watu watatushinda na nguvu, kwa hivyo tuinuke kinyume na maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Tubaki wasiri. Kila ambacho Mungu alinena juu yako, baki msiri. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kutangaza tangaza, usianze kujiinua, baki mnyenyekevu katika ile neema, ili Mungu mwenyewe ajue njia ambaye atakaye kukupitisha katika hiyo hali, ili Mungu mwenyewe aweze kukuponya na yale magonjwa ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza 5:1.
Samueli wa kwanza mlango wa 5 kuanzia penyewe. Basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni.
Amen.
Amen.
Wamechukua ile sanduku la agano wakaenda nayo. Soma.
Wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi.
Amen. Hii ni miungu yao ikaanza kuangukia ile sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ile sanduku la agano ilikuwa na neema juu, ilikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anapoachilia neema ndani mwako, wale waliochukua vitu vyako watakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo Mungu ataachilia neema yako katika maombi yako, kilicho chako mali iko, wale watakosa amani na wataachilia kwa jina la Yesu Kristo. Watakosa amani ijapo waliguza huduma yako, kwa sababu ya neema ya Bwana ambaye iko ndani mwako, watakosa amani, wataachilia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu neema ya Mungu. Wakachukua sanduku la agano ambaye iko na moto. Amen. Wale wanaokuguza kwa sababu uko na neema, uko na moto, hawawezi maisha yako. Amen. Hawatakuweza kwa sababu uko na moto. Amen. Kuna mtu leo anapokea moto wa Bwana. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Napigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Kama umebarikiwa, pigia Bwana makofi mazuri.